Sana.
Unaishi Ifakara.
Mimi naishi Ifakara Kilombero.
Kule yuko Mwalimu Mwarabu.
Yeah.
Mnashirikiana vipi kwenye masuala ya kimuziki naye katika hali ya uzee alionayo? Anahitaji faraja sana.
Mzee, hata jana kuna juzi kuna rafiki yangu mmoja alipita pale.
Mm. Mm.
Nikaongea naye mzee kocha kupitia simu yake mkononi.
Mm.
Mzee kikweli huwa tunawasiliana, kuna wakati hata nikiwa na tungo zangu fulani fulani ndio nasema mzee ni mpana.
Mm. Mm. Yes. Hebu chungulia hapa eh.
Mzee, nimeandaa wimbo angalia. Ah, pia anapenda kwenda pipi.
Mm.
Safi. Kwa hiyo
Anaweka msemo safi.
safi. Kwa hiyo nashukuru huwa tunawasiliana kwa ukaribu sana.
Aisee, eh. Mm.
Yeye yuko Ifakara jimboni, mimi niko parokia Roho Mtakatifu Nyandeo.
Mm.
Ukitoka Ifakara kama unakuja Mikumi, ni parokia ya mwisho kabla hujavuka daraja la mto Ruaha.
Mm. Wow, yes. Mm.
Kuna Nyandeo afu kuna Kewani kule viwandani.
Mm.
Sasa mimi niko hapa parokia iko barabarani tu.
Mm.
Kwa hiyo kuna kaumbali kidogo kutoka pale Ifakara jimboni na pale tulipo sisi.
Mm. Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Nimetoka kuongea naye asubuhi wakati niko kwenye gari nakuja, amenipigia, kuna issue yetu moja tulikuwa tunaongea.
Sawa.
Naye ni miongoni mwa walimu ambao wamepitia changamoto nyingi, nyingi sana hasa kwenye masuala ya kiafya.
Nafahamu.
Nafikiri naye anaweza akawa somo wako kwenye hayo mapito, kwamba naye alipita mapito unayopitia wewe, lakini kama unavyosema hakukata tamaa.
Ni kweli.
Hakukata tamaa. Sasa katika hali ya ugonjwa, katika hali ya uzee na nini, lakini bado anapambana. Ukimtembelea sasa hivi amechangamka changamka.
Sana. Hata ukiongea kwenye simu amechangamka yeye.
Safi. Uko wapi? Kitoki, nani amechangamka sana. Anapenda kuchangamka. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu amemtanguliza Mungu mbele na hakati tamaa kwa kile kitu ambacho anakifanya.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Hongera sana mwalimu kwa utume.
Nashukuru sana.